Ama Wakisii wamekuwa wengi, nikisema hamjambo hamsikii Kiswahili. Mnasikia Kiswahili? Na wasalimu hamjambo. Asanti sana, asanti kwa kufika. Vile mnajua leo tumefika hapa kwa kitu kidogo tu. Tumekuja hapa kutafuta pesa ya kusaidia ndugu yetu. Wale mmefika hapa karibu sana. Naona watu wameongea siasa mingi. Ingine mimi nasema haina maana wakati kama hii. Kwa sababu wewe nani, mimi huwezi kunifundisha siasa. Ati member nimeserve 3 times. Ukikuja hapo upate mic ukuwe careful sana ukiongea. You are not talking to an ordinary person. I'm a member of parliament serving 3 terms. Wewe ungekuja hapa uombe mtu yako kura, si ni kweli? Ukuja useme umetumwa na Okidi. My team wala unakuja kwangu wakionyesha hizo clips, it doesn't concern you. Si ni kweli? How does it concern you? Mimi nimepeana pesa 100,000 iende kujengea Bwana Magoma kwake huko. Iko shida gani nikisema? How does it hurt you? Inakusaidia na nini? Ukianza kupiga makelele hapa, mbona hukuenda na candidate yako mpeane? Mmepeana nini? Tunataka kuona mnapeana pesa ngapi hapa. Hii siasa ya mdomo Kenya imeisha. Na inatakikana ukienda kwa mtu amechaguliwa kama mimi, ukipatiwa nafasi lazima ukuwe na heshima, lakini wewe huna heshima. Hiyo heshima yako bana, hapana. Ukiniambia I'm a Jubilee member of parliament, you are not the one directing me ati nitaenda kusimama kura kwa chama gani. ODM hiyo imekufa ndio unataka kutuambia hapa? ODM hii mlikuwa mnapigana hapa wakina Nyakeri wakatoka kila mtu, wakabaki hapa, hiyo imekuwa pengine ni wewe mtaruo na mwingine hapa. Don't tell us about parties bana. And in case chama si itaenda kufanya uchaguliwe. Hiyo unaniambia 2013 nilichaguliwa naye, 2017 nilichaguliwa na ODM. Si nilikuwa na Jubilee 2022. Kwa hiyo ODM mlikuwa wapi? Ah bwana, nenda wache hiyo siasa yako. Hiyo siasa unataka kunileta hapa, hiyo siwezi kukubali. Nataka tufanye namna hii. Ndugu yetu Bwana Magoma ameaga, na Magoma alikuwa mzuri na alikuwa mbaya. Wacha niseme hapa leo. Iko watu wengi alikuwa anaandikia mabarua. Lakini mimi alikuwa ananiheshimu sana. Kama angekuwa anaenda kufanya kitu nimkataza, alikuwa anawacha. Ndio nikamheshimu sana. Magoma ni rafiki yangu na ni rafiki ya karibu sana. Kwa sababu alikuwa akiandika barua akisema kitu, ile kazi alikuwa anafanya hapa town, na si yeye peke yake. Ama unafikiri Magoma ndio huyu peke yake? Wengi wako hapa town. Ni wangapi wananitusi hapa town kwa mitandao? Si ni wengi? Ni wengi wananitusi, lakini mimi nasema hiyo ni upuzi. Kwa sababu ukinitusi siwezi kukosa kuwa member of parliament. I'm a member of parliament for 3 terms. Who knows whether 2027 bado utachaguliwa? You never know. Ama mtasema namna gani? Mtanichagua tena? Mtanichagua? Hebu acha nione kama wanasema watanichagua. Good. Hizi ndio kura, hao ndio wanasema. Kwa hivyo hatutaanza kusema maneno ya chama hapa. Chama haiwezi kutusaidia. Chama linafanya kazi. Si hapa nyinyi hapa mahali tuko mlichagua MCA na ODM. Ako wapi? Ako wapi hiyo watu wa ODM mnatuambia hapa? Ako wapi? Mnamuona? Mkipata shida mnamuona? Wewe nani wacha kutua. Siasa hilo utafanya ni kusaidia watu. Hii siasa nyingine mnatuambia hapa, mimi sasa nimekuwa mwalimu wa siasa. Hata ile maneno umesema hapa Shem, we don't need to come together if some people don't want. Tunakuwa si 2013 tulikuwa na Maisiba. Si nilimshinda. 2017 tulikuwa na nani? Bwana, naenda muache hiyo mchezo wenu. Mimi ni mtu najua mahali siku na siku na kura hazipatikani hapa 140 140 vile watu wanafikiria. Kura zinapatikana county na Nakuru Town West imeanzia London, ikakuja Shabab, ikakuja hapa Mwariki, kila mahali. Yaani mtafute kura hapa. Actually somebody alikuwa ameniweka kwa Facebook kwa nimekufa. Huyo mtu atakufa mbeleni hata kuliko. Wacha niwaambie leo. Ni wengi walikuwa wanasema hapa. Siko jamaa moja alitembea hapa alikuwa anasema Arama 2017 anaweka nini wapi? Alienda nikabaki hapa. Kwa hivyo usianze kufanya siasa ile ya matusi, ile nimeona inafanywa saa hii. Na sasa hata juzi mliona hapa, siku watu walipigana hapa. Mimi sikukuwa watu wakipigana. Mliona? Mliona mtu akitandikwa hapa?
Akitandikwa na vijana wengine hapa, mtu anaanza kusema hao ni watu ya, of course ila alipigwa na wale walimpiga wote ni watu wangu. Si ni member of parliament ya Nakuru Town West, lakini watu wakipigana mimi natokea wapi? Nilikuwa hapo. Alafu unaenda kuandika kusema ati sasa mnampeleka aende station, sijui msema Arama. Mimi am beyond and if you don't know, wacha niwaambie leo. Member of parliament si mtu unaweza kukamata na polisi namna hii. Atienda kamata Arama, nikaona watu wanaanza kufanya demonstrations hapa. Ati sasa wanaona bado wanasema ati watu sasa, kama mtu ananitusi, mbona yule ananitusi hamwezi kumkataza kwa nini? Kwa nini? Why are you allowing people waende kunitusi, waende kufanya demonstration wametandikwa na vijana? Sasa ile vijana wako hapa, nataka kuwaeleza kuanzia leo. Ukinitusi sitaenda kutafuta yule, sitaambia vijana watafute yule ananitusi. Nitaambia yule amewatuma. I will look for the owner of the dog, not the dog, because the dog has been sent. And I want to tell the OCS Kaptembwo, wacha hiyo mlikuwa mnasema saa ile. Na kama wewe hujui wakati ya siasa, siasa ikifika wakati ya siasa kutandikwa ni kawaida. Wewe nani unajua namna hiyo? Ikifika wakati ya siasa, hata saa hii hakuna mtu ametandikwa. Tutakuwa tunatandikana hapa. Kama uko na watu wengi, wewe ndio utakuwa mshindi. Kama una watu, wewe utaenda nyumbani. That is all. Hamwezi kuja hapa mwanze kunitusi, alafu mwanze kusema ati sasa Arama ameenda. Kama hivi vijana waliona mtu ananitusi wakamtandika, how do I come in? Yule alitandikwa kwanza ni mtu nimesaidia hata pesa yangu, nikamrudia mattress, nikamlipia nyumba, nikafanya sijui nini. Alafu wewe unakuja na mdomo hapa kunieleza ati ametandikwa na vijana. Kwa nini alikuwa ananitusi? Mbona hamwezi kumwambia asiende kunitusi? Wacha tuheshimiane bwana. Tumekubali tuheshimiane. Wacha niruhusu kwa maneno ya machama. Wacha niwaeleze wale watu wa Nakuru Town West na county mzima kwa ujumla ya kwamba sisi hatuwezi kukubali tuanze kupangwa. Ati mtu wako ng'ambo ama ako Nairobi anapiga simu anasema ati tunataka tuweke viongozi fulani kwa viti hapa, kuanzia governor, senator, women rep, MPs. Na yeye ni mtu anaishi huku Central, huku mbali, sijui Mathira. We cannot allow that nonsense here. Huyo mtawekea mtu hapa vile mliwekewa msie hapa, mkipata shida haonekani.
Haonekani.
Ndio mnataka namna hiyo? Ati sasa mtu mnataka shida hapa, hakuna mtu anakuja. Alafu mtu akuje utueleze utuambie ati mimi ni mtu ya DCP. DCP ataenda kufanya kazi. Wewe ndio utachaguliwa uende kufanya kazi. Kwa hiyo maneno ya DCP na Nakuru Town West hapa. Hiyo, na kama wewe ni Mkisii na umeingia DCP na Matiang'i ameingia Jubilee, ujue kura ya Wakisii utapata, na mimi nitakuwa hapa kuambia watu. We cannot allow. We cannot allow. Kama wewe umeingia DCP, mimi naongea kwa niaba ya Wakisii wa Nakuru Town West na Nakuru County mzima ya kwamba Bwana Matiang'i ndiye amepewa kiti ya kwenda kung'ang'ania presidency ya hii nchi 2027. Kwa hivyo Wakisii wote waingie wapi? Waingie Jubilee.
Hapo sawa.
Kama wewe utaingia Jubilee kutuletea maneno hapa ya DCP ile nilikuwa nimeona anapiga simu anasema ati mheshimiwa Arama wenu ati sio yeye ni mtu anajipenda. Anajipenda wapi? Kama mimi najipenda ningepea Magoma 100,000.
Hakuna.
Ile jamaa mtoka alikuwa hapa nimpea pesa ngapi akaenda kujengewa nyumba?
Hakuna.
Hii masisi watu wanatoka hapa bila kupata pesa, nani ana nyinyi watu msianze kuona kama sisi ni wajinga.
Unatupenda. Unatupenda. Penda.
Alafu nikaona wengine wanasema hii watu ya Magoma wako wapi? Si nyinyi wa nani yako wapi huyo jamaa alikuja mpaka kwangu? Ndugu ya Magoma kuja hapa na huyu nani anaitwa nani huyo Moseti shemeji yake. Huyu ndio walikuja mpaka kwangu. Sikuja hapa, si mlikuja wewe ulinipigia simu ukasema nikusaidie. So Moseti mlikuja na dada yako ukasema niwasaidie. Iko watu wengine wanakuja wanasema ati Arama ni mtu anasaidia masisi. Kwa kanisa kwanza. Mtu anaenda kwa kanisa anasema huyu Arama kazi yako ukikufa ndiye atakusaidia. Sasa mimi nilikuja kwenu. Sijui mlikuja. Okay, nataka kuwaambia kaa chini. Mimi nataka kuwaambia ukienda kuongea ukipata nafasi ongea ile kitu utakusaidia. Usiongee ile kitu utafanya wewe siku nyingine upate shida tukose kukusaidia. And as I'm here today as a member of parliament serving 3 terms. Imagine hakuna wakati nitakuja kwa any of you. Ati nikuje kwenu, wewe nani wacha kutuletea pombe yako hapo. Songa huko nyuma. Security ndio mtu mweke huko nyuma.
Hakuna wakati utaniona mimi Mheshimiwa Arama nikikuja kwako ati leo nipate shida, ati ukuta Arama anakuja kwako ati sasa ataka kuenda kumsaidia when you have been a member of parliament 3 times, lakini end of new year utapata shida ukuje kwangu. Kwa hivyo niheshimu sana ukikuwa pale nje. Usikuwa unaongea tu ati kwa sababu umepata mic. People get mics, they talk a lot of nonsense outside there. Unapata mtu anakuja anaongea anasema huyu Arama kazi yake mtu akikufa ni kupeana coffins. Na hizo coffins ndio mnaitisha. Si nyinyi mnakuja kuitisha. Sasa hii pesa nilienda kupeana pale kwa watu ya town. Wale walikuwa pale town, niona chairman aliongea hapo. Si nilikuja mkaniambia shida ile mko nayo. Mkasema Magoma anataka kusaidiwa. Huko kwake hajajenga nyumba, ajengewe nyumba. Nikauliza budget ni pesa ngapi? Mkasema ni 100,000. Si niliwapea? Niko na makosa gani kupeana? Pesa ni yangu. Bibi yangu haja complain, wewe una complain na wewe si bibi yangu kwa nini? Eh? Wacha hiyo pusi mnatuambia hapa. Mtu anaanza complain anasema ati Arama, sasa hata hiyo pesa nikipeana inakuhusu nini? Watu wengine wakiambiwa nimepeana 100,000, what's the problem? How does it concern any of you? Ai bwana. Wacha tuambiane ukweli ya kwamba ukifanya, unajua wale watu wanapiga kelele ati watu wanaambiwa nikipeana pesa. Magoma huyu amekuwa mgonjwa, Magoma nimembeba kama ndugu yangu, more than even my brother. Wakati alikuwa mgonjwa mara ya kwanza akipasuliwa, mimi ndio nilienda pale nikamlipia pesa. Mara ya pili nikamtoa na bunduki pale mahali alikuwa annex. Sasa ile walisema hawezi kumfungulia, nilitoka Nairobi nikaenda with my bodyguards, nikasema fungua milango, tukatoa bunduki tukamtoa, nikamuingiza kwa gari nikamleta hapa. Alafu ukuje kuniambia hapa ati Magoma, hata hiyo ndugu yake anajua. Ati ukuje kuniambia hapa ati sasa umepeana 100,000, hiyo ni makosa. Inakuhusu nini pesa yangu bana? Eh? Mnakuja kutuambia hapa nini? Unajua wacha niwaambie. Mkuwe very careful sasa mna address, mnaongea kwa watu. Usipate mic uanze kuongea maneno ile itafanya. Hata wengine wakasema ati sasa hatuwezi kwenda pale kwa sababu mimi si mtu mjinga. You know my position as a member of parliament cannot allow me even kujibu watu wengine. Ile maneno nilikuwa naona hapa watu wanasema kama ile watu walipigana, nyinyi enda mtafutane na hiyo watu mpelekane polisi. Lakini kuona kuandika kusema ati Arama nini, mimi natokea wapi? Ati Arama alikuwa hapo. Kwanza hiyo mtu mimi mwenyewe nikimpata nitamtandika mimi mwenyewe, kwa sababu yeye anaendelea kunitusi na mimi nimemsaidia sana. I'm also a human being. Ama namna gani? Kama saa hii leo hapa wacha niulize wale watu wanapiga makelele hapa kila siku. Mnataka kwenda Masisi? Mnataka kwenda? Sasa mimi nataka wale watu wanakuja hapa kusema Arama anafanya makosa wakuje wapee magari. Watawapea magari? Mdomo. Ni kuongea mdomo tu. Leo kama unakuja hapa unasema unataka hata watu ya DCP kuja hapa tuletee pesa ya Riggy G. Vile huyu mwingine amesema, Momanyi amesema ameongea na Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hata nyinyi kuja sema DCP amewatuma hapa mtuletee pesa. Na sisi hatuwezi kukubali tuende kupangwa. Hatuende kupangwa hapa atuletee member of parliament tupatiwe kwa sababu umeingia DCP. Atuletee MCA kwa sababu wako DCP. Na wacha niwaambie siasa vile inafanywa. Uangalie mahali unaenda kutembea kama unataka kupata kura ya any place unataka kusimama. Niliona mwingine anaenda huko kwa Kalenjin. Anaenda anasimama anasema sasa mimi naitwa Mwangi, nataka kuwa governor ya hii county. Sasa mimi nimekuja hapo kwa Kalenjin, mimi ni DCP. DCP kwa Kalenjin utapata kura? DCP kwa Kalenjin. Afadhali mimi nikienda pale na change tune kidogo nasema tunafanya na William Ruto, sasa niko hapa nasema sasa tuko hapa, watu wananipigia makofi. DCP watakuangalia huku kwa Kalenjin, watakuangalia hivi. Ukikuja hapa Kaptembwa, ukikuja uanze kusema maneno ya DCP na Matiang'i ameenda ameingia Jubilee, watu watakuwa wanakuangalia hivi. Wacha niwaambie namna hiyo. Mimi nimesema kwa governor hapa Nakuru, mimi Arama, mimi nitasupport Susan Kihika. Mimi nikikuwa Arama, ni vile mimi mnasema mimi sitaki hiyo, hiyo ni yenu pia, lakini mimi niko na kura yangu, si ndio? Hapa wakati tulikuwa na shida, maji ilikuwa imemwagika hapa, alinisaidia kufanya drainages. Ndio naona watu ya 140 mnakaa sawa sawa. Na wakati nimemwona juzi ameandika Mkisii anaitwa Ngari.
Ameandika Mluhya anaitwa Dr. Choka. Ameandika mtu mwingine ni nani yule Nyanaro ndio enforcement officer. Hiyo mimi nikiangalia nitasema kama nyinyi hamtaki bado ni sawa, lakini yangu hiyo mimi nimesema. Lakini nikifika wakati ya kwenda kusema 2022 na Matiang'i yako Jubilee, hata President William Ruto anajua. Mimi 2027 I will support Fred Matiang'i kuwa president ya hii nchi. Na hii watu ya DCP mko hapa, nimeona mmefika. Enda mueleze bwana Gachagua aheshimu bwana Matiang'i sana. Nimeona of late anaongea ongea hivi hivi. Sisi tuko na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi Uhuru Muigai Kenyatta mahali atasema, sisi hapo ndio tutaingia. Hata nimeona mama wetu amekuja hapa. Mama, sisi tunakutuma kwa heshima. Ukiona ile Riggy G rafiki yangu, na hao watu wanafikiria Riggy G namjua sana kuliko hao watu wamemjua juzi. Kama hamjui Riggy G was in parliament na mimi alinikuta bunge 2017. Wakati anaingia transport committee alinikuta kwa hiyo kamati. Mimi ndio nilimweleza nikamwambia vile vitu unafanywa hapo. Ukiingia bunge mara ya kwanza ukikuta yule yako hapo ndio senior yako. Hata tukienda pale sasa ile kwa kamati tukifanya maneno, yeye anaongea kwanza, asummarize kwa sababu I'm the senior most. Tukakaa na yeye sana. Riggy G namjua kama mimi najua mkono yangu. It's just like I know the back of my hand. Kwa hivyo msianze kwenda kumwambia ile fitina, mnaenda mnaleta na fitina, na kama unataka hapana peleka fitina. Lakini kama anataka tutaonana na yeye hapa tu. Nasikia alikuwa anapiga simu anasema, "Oh, ati Nakuru Town West na unataka mjumbe, wacha aleta hapa tuone ndio atajua mimi ni nani." Hapa tu. Hapa hapa atajua. Unajua mimi niko na vijana hapa. Vijana mko? Vijana mko? Mtakubali huyo mtu akuje kumkoroga hapa? Wacha akuje ndio mjue. Enda mama mleta hapa. Akuje ile matusi niliona jana. You must have respect to the leaders who have been elected. Si ni zaidi niliona yeye anaenda kutusi yule gavana wa Kirinyaga. Anaenda anatusi kila mtu. Nani alileta William Ruto kwa hii serikali? Ni nani? Si ni Riggy G? Riggy G kufanya kampeni akaita Uhuru majina yote. Wakikuyu wakatoroka wakaenda UDA. Wamekaa UDA hata wachakaa sana, tena amewaambia watoke, tena ameanza kuwaelekeza. Hapana. Yeye ndiye alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta hata ninyi mkiona. Sasa amekuja tena hata wewe nani hii mtu ya ODM. Mimi 2022 hakuna mtu alifanyia Raila kura kama mimi, hata wewe hukuonekana kwa hiyo mahali nilikuwa natumia hapa. I was even using my own funds kumobilize na kufanya kila kitu. Sasa Raila anakuja hapa tukikuwa Azimio, if you didn't know. Na wewe hukukuwa kutoa ndururu hata moja. I spent my own money. Mpaka Raila akaenda akaenda akashindwa. Na kisa yeye kushindwa ni kwa sababu hakuchunga kura yake. Kama hakuchunga hiyo sauri yake, mimi nikachunga yangu nikachukua. Sasa nimechukua, nikakuja nikaingia tukaanza kufanya kazi na William. Yeye akaanza kupiga kelele. Akaambia Wajaluo hapo huyu Arama tulimchagua, sasa ametoroka ameenda kwa William Ruto. Kidogo tu sasa mimi nakaa namna hii, napigiwa simu ati hey, Mheshimiwa Arama uko wapi? Papa ameingia State House. Tukashindwa anaenda kufanya nini? Sasa ameenda huku, yeye anaendelea kukaa, anaendelea kujienjoy, wanaendelea kufanya vitu sawa, lakini sisi tukiingia tunaelezwa, tunaambiwa ati ni makosa sisi tulienda kufanya na William Ruto. Kwani William Ruto anafanya kazi na yeye ni nani? Si ni ile William Ruto alikuwa ananiambia nisiende. Kwa hivyo tusianze kuletana maneno hapa bwana. Usiniambie maneno ya ODM kwa sababu kama iko mtu ali na sasa hata tunaendelea tukaongea na Uhuru Kenyatta. Akamwambia enda toa yule candidate yake anaitwa Ochoki. Tukakubaliana. Akakuja hapa akaenda akapeleka pesa mkapeana mkaweka candidate ya ODM Mkisii, mimi nikakuja na Jubilee Mkisii. Mnataka kuwaganya kura ya Wakisii ndio pengine kabila lingine apite katikati ya kuwa mheshimiwa hapa. Lakini watu wakasema hapana. Arama anafanya kazi nzuri, wacha tumrudishe. Wajaluo wakanipigia kura, Wakikuyu wakanipigia, Wakisii wakanipigia wote, ndio nikakuwa mheshimiwa tena. That's why mtu ya Nakuru Town West akipata shida, hata kama uko na ujinga ya aina gani, lazima atakusaidia. Hata kama uko mpigia kura, hata kama mimi naona saa hii uko na ujinga, na hiyo ujinga si watu wengi hapa. Hapa Nakuru Town West iko wachache wako na ujinga mingi, wanaongea vitu huko, lakini ukipata shida nitakusaidia. Hata Matoke hapa hakuwa ananisaidia, hakuwa ananiongea mzuri, nilimsaidia.
Nilimsaidia ama sikumsaidia? Na ni wengi, nyinyi endelea kuongea ujinga yenu, lakini mimi bado ukipata shida nitakusaidia, kwa sababu mimi siangalii maneno ya ukabila, siangalii maneno vile unaongea pale, hiyo ni ujinga yako unaongea, lakini kama jamii ya Nakuru Town West lazima tusimame kidete, na hii kiti ni ya minority. Wacha tukubaliane namna hiyo. Hii kiti ni ya minority. Nakuru Town East ni Mkikuyu, County ni Mkikuyu, ukienda Naivasha ni Mkikuyu, kila mahali ni Mkikuyu. Why could you have a Kikuyu flying from Nakuru Town West? Why? Kwa nini? Alafu sasa ikikuwa hapo tupite pite namna hii, alafu mtu akuje apite kando kando, alafu tupate na sisi tukikuwa watu kutoka Western, Wajaluo, Waluhya, Wakisii, mtu akikufa lazima tumpeleke wapi? Kwetu. Ile mtu anajua vile watu wanapelekwa ni mimi. Wache watu wanapiga piga kelele kusema ati Arama kazi yake ni kupeleka watu wamekufa. Mimi siambii watu wakufe. Na siiti watu wakuje kwangu wakuje kuitisha usaidizi ya kifo. Watu ndio wanajileta, si ndio? Kwa hivyo wacha tuheshimiane. Wacha tuheshimiane. Ukiona you want to be a member of parliament but you are supporting somebody who is abusing the sitting member of parliament. What type of leader are you? Yaani ati mtu ananitusi, wewe unapeana pesa uendelee kunitusi na wewe unataka kuenda kukalia hiyo kiti. Ukikalia hiyo kiti utakubali watu wakutusi kweli? Utaona mzuri? Ah, bana, tusiende hiyo njia. Wacha tufanye kazi. Na kazi yako ndiyo itafanya uchaguliwe. Kama sasa nimefanya ya Magoma hapa, family ya Magoma watafanya nini? Na watu wameona. Sasa ndio ndugu yangu nasema tusiseme watu wasijue ile kazi nimefanya. Hiyo siwezi. Lazima nikuje hapa niseme watu wajue kazi nimefanya, si ndio? Hata Magoma akikuwa hospitali ile kilipo ilienda, hata maneno ya pili. Wacha niwaambie leo. Hii pili ndio mliandika pale, ndio ile kitabu niwasomee. Ile pili ndio nimeona mmeandika. Ile vitu naona mlikuwa mmeandika hapa ile watu ya town. Hata naona mlikuwa mmeandika hapa mnasema hospital bill 50,000. Ni kweli iko. Na hiyo pili I will waive it using my position. And I will talk to the governor, Duale is here, Duale is an MCA. Unajua kabisa tutaambia governor hii atawaive ama hatawaive. So kwa wale watu ya town 50,000 haiko. Tutatoa. Alafu nimeangalia nimeona hapa COVID. We are going to assist Magoma and I told those people who are in town that don't worry. Magoma tutamsaidia na si Magoma peke yake. Hata kama huko na ujinga yako hapa kunitusi tusi, bado ukipata shida mimi nitakusaidia. Sisemi ni nani anaenda kupata shida. Sijasema ni nani. Hata yule jamaa alisema pale akasema ati Arama ni mtu ana ukikufa ukitaka akusaidie na hata wewe ukikufa bado watu yako watakuja utapeana coffin. Because si mimi. Ni watu yako watakuja kuitisha coffin, wewe utakuwa hapo. Tuheshimiane tafadhali. Iko watu wamekuwa na I don't know, sitaki kutumia, unajua pia in my position nikitumia lugha mbaya itaonekana mzuri. Nataka tu tuelewane. Hapa kusione ole murega. Kwanza ile watu wanaletea shida sana. Wale watu wanaleta shida sana vile ile kijana amesema. Wakisii ndio wako na maneno mingi sana kwa wachache, si wote. Wale watu wanaletea na naweza sema upuzi, wacha nitumie hiyo jina upuzi, ni Wakisii. Unakuta Mkisii anaenda anaanza kuongea ile vitu hata sijafanya negative. So that ndio kwa sababu unataka kuleta mtu yako ama wewe mwenyewe unataka kwenda kusimama kura. Na hapa Nakuru Town West tukubaliane kukua namna hii wakati before I became a member of parliament. Wengine hawajui kwa sababu hawakukuwa hapa wakati hiyo. Ilikuwa namna hii vile iko. Hii rami ilikuwa hapa. Sasa hao watu wanapita kwa hii ramu wanaendelea kunitusi, wanasema rami. Rami hii mimi ndio nimeweka bwana. Hii mashule maperimeter walls mimi ndio nimeweka. Watoto ya shule hawakuwa wanaenda shule kulipiwa school fees. Hii tunalipia pale bursary. Bursary we are giving to people. Na watu hiyo ndio inaonekana wana wewe jiulize kwa nini mtu amerudi mara tatu. Na kama wewe ni mwerevu, wewe bwana umetumwa.
Stima imeenda.
Wewe nimekataa. Ungeniambia nikuja na gari yangu. Iko sawa. Amerudi. Ama mimi
Ni stima imeenda.
amerudi.